Katika kila huduma changamoto hazikosekani. Wahenga walisema mti wenye matunda siku zote ndiyo hupigwa mawe. Hata Yesu wakati akifanya kazi yake hapa duniani, zipo changamoto nyingi na za aina mbalimbali alizokutana nazo, lakini yote kwa yote aliweza kushinda. Licha ya kazi njema ya kuwafungua watu kutoka katika vifungo vya aina mbalimbali, kadiri jinsi ambavyo watu walivyokuwa wakizidi kufunguliwa, ndivyo ambavyo vita ilivyoongezeka. Hapa nazungumzia huduma ya GMCL chini ya Nabii na Mtume David Stefano Mpanji. Licha ya watu wengi kuendelea kupiga vita huduma ya kinabii, ndivyo ambavyo watu wanavyozidi kumiminika katika madhabahu ya GMCL. Moja kati ya tukio kubwa nalokusogezea siku ya leo, mtazamaji wa GMCL Media, ni tukio hili hapa. Wakati wa maombi yakiendelea, nabii akiendelea kuwafungua watu mbalimbali, hapa tunamuona huyu mama ambaye alimng'ata mkono nabii, lakini wahudumu walikuwa makini, walimzuia huyu mama asiweze kumdhuru nabii. Hii inaonyesha nini? Huduma ya kinabii ni huduma kubwa na ina changamoto nyingi. Mtumishi wa Mungu Nabii na Mtume David Stefano Mpanji, zipo changamoto nyingi ambazo anazokutana nazo katika huduma. Mojawapo ni hii hapo ya huyu mama kumng'ata mkono nabii. Lakini huyu mama akisha kufunguliwa, ukimuuliza kwa nini alitaka kufanya hivyo, atakataa kabisa kwamba hakujaribu kufanya hivyo. Tafasiri yake ni nini? Ni kwamba sio yeye, bali kile kilichopo ndani yake ndicho kinachomuongoza kuyafanya hayo. Mtumishi wa Mungu popote ulipo duniani, ombea sana watumishi wa Mungu wanaoifanya kazi ya Mungu ya kuwafungua watu ambao wamefungwa katika vifungo vya aina mbalimbali. Zipo changamoto nyingi ambazo wanazokabiliana nazo wakati wa maombezi. Mojawapo ni hiyo ambayo nimekuonyesha mtazamaji, uweze kuona ni kwa jinsi gani huduma ya kinabii ilivyokuwa na changamoto. Kitu kikubwa na muhimu zaidi ni kwamba kila mmoja aweze kufunguliwa katika madhabahu ya GMCL Church. Mpenzi mtazamaji, ni kitu gani hasa kinachokusumbua? Umefungwa katika kifungo cha aina gani? Karibu ufunguliwe. Madhabahu ya GMCL ni ya watu wote, wa dini zote, kabila zote, mataifa yote na ulimwengu mzima. Karibu Jumatano, karibu Ijumaa, karibu Jumapili. Katika tukio jingine ni hili hapa la huyu binti mwenye majini 360. Alikuwa akifunguliwa wakati wa maombi ya kupanda madhabahuni, ambapo mtumishi wa Mungu Nabii na Mtume David Stefano Mpanji alitangaza kupanda madhabahuni kwa watu 20 20, ambapo watu walikuwa wakipanda madhabahuni na kuanza kufunguliwa mmoja mmoja. Kila mmoja alikuwa akifunguliwa kutoka kwenye vifungo vya aina mbalimbali. Hapa yupo binti aliyekuwa na majini 360.
Mtoto binti na mwache. Ameenda wapi? Njoo kwa magoti. Ulimfunga mko wangapi? 360.
Swali ni je, alikuwa akijijua kama na hayo majini 360? Alikuwa hajui. Lakini umeweza kumsikiliza hapo akiweza kueleza Majini 360. Sio yeye anayezungumza, bali yale majini yaliyomo ndani yake ambayo yanasema tupo 360. Unaweza ukajiona upo sawa, lakini je, kuna nini ndani yako? Katika hali ya kawaida, unaishije na majini 360? Utajijuaje kama una majini? Njoo katika maombi ili ufunguliwe. Tukio la tatu na la mwisho linalokusogezea leo mtazamaji wa GMCL Media ni la huyu mama aliyekuwa akimtukana nabii. Yupo katika kifungo na huwezi kumlaumu. Kile kilichomo ndani yake ndicho kinachomuongoza kuyafanya hayo ambayo anayoyafanya, si kwa kukusudia wala si kwa mapenzi yake, ila yupo katika kifungo. Mapepo yaliyopo ndani yake hayataki kutoka, na ndo maana yanamtukana mtumishi wa Mungu. Kama nilivyokueleza kwamba mtu anayezungumza wakati wa kufunguliwa, baada ya kufunguliwa ukimuuliza kwa nini ulikuwa ukisema vile, atakataa kwamba hakusema, atakataa kwamba hakufanya. Na ndivyo ilivyokuwa kwa huyu mama baada ya kufunguliwa. Alipoulizwa na nabii, kwa nini ulikuwa ukinitukana kiasi kile? Mama alikataa kata kata kwamba sio yeye.
Oh, sawa. Sawa, asante. Asante, asante. Asante. Sasa wewe
Wewe panya, wewe. Oh! Oh! Tunaungua. Wewe panya. Wewe panya. Kibaya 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 kinatufukuza sisi. Sisi tukakae wapi? Tukakae kwenu. Twende wapi? Wewe panya wewe. Twende wapi? Twende wapi?
Toka nje. Anaitwa nani mama? Eh? Mary. Ni nani yako? Ananitukana sasa. Eh? Mgonjwa. Ana mapepo. Umetoka naye wapi? Nonde juu. Sasa nataka nimshtaki sasa, ananitukana. Nataka nimpeleke polisi. Eh? Ana mapepo. Mtoto amekuja naye. Haya kaka. Eh? Asante. Nimefanyaje unatukana vile mwenzangu? Mtoto wa mzio.
Sielewi mtoto anatoka.
Eh?
Sielewi, nimeona tu inatoka.
Umeona tu anatoka?
Nashindwa kujicontrol.
Eh?
Nashindwa kujizuia.
Ulikuwa unashindwa kujizuia. Unataka Bwana Yesu akufanyie nini? Akuponye. Chukua damu ya Yesu hii. Chukua mafuta haya. Mungu akubariki na Mungu akuponye. Amen. Eh? Yeye yuko ujinini, bahari ya ngapi yakachokonoa kule. Sasa Sikia tu yanatoka tu. Yanatoka tu. Yanatoka tu. Alafu matamu sasa. Lakini mama anasema hata anashinda kujizuia. Maana sio yeye, ni ile nguvu iliyokuwa inamtesa yule mama. Sisi mimi nimeamua kuifanya kazi ya Mungu na watendakazi na nyumba yangu na viongozi, tumeamua kuifanya kazi ya Mungu. Sijui wewe.
Lakini yote kwa yote, ashukuriwe Mungu ambaye amemfungua huyu mama. Haijalishi amemtukana mtumishi wa Mungu, kwani nabii huwa anasema anapotukanwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, utukufu unarudi kwa Mungu. Hata wewe unayemtukana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu anayoifanya, humtukani yeye, bali unamtukana Mungu aliyeweka kipawa ndani ya mtumishi wake. Mpenzi mtazamaji, ni kitu gani hasa kinachokusumbua? Umefungwa katika kifungo cha aina gani? Karibu ufunguliwe. Madhabahu ya GMCL ni ya watu wote, wa dini zote, kabila zote, mataifa yote na ulimwengu mzima. Karibu Jumatano, karibu Ijumaa, karibu Jumapili. Kanisa la GMCL lipo Sai, Mbeya, Tanzania. Mimi ni Amandus Mwakiwaja.